TUSIFUNGIWE Nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Ninakusalimu kupitia jina lipitalo majina yote, jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Karibu katika kutafakari maneno uzima, na siku ya leo tutajifunza ujumbe wenye kichwa kinachosema kwamba tusifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Awali ya yote, naomba nisome kitabu kile cha waraka wa pili wa Paulo kwa Wakorinto sura ile ya 6 na ule mstari wa 14 hadi ule mstari wa 16. Neno la Mungu linasema, msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Mstari wa 16 na mwisho anasema, tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia hapa inatufundisha kwamba tusifungiwe nira pamoja na watu wasioamini kwa jinsi isivyo sawa sawa. Kuna mambo mawili, kuna kufungiwa nira na kujifunga nira. Haya mambo yote mawili hayatakiwi, lakini hapa Biblia inalenga sana sana kusema kwamba tusifungiwe nira na watu wasioamini kwa jinsi isivyo sawa sawa. Ikiwa na maana kwamba kuna wakati ambapo wewe unaweza ukawa hutaki kujifunga kwenye nira fulani, lakini ukalazimika kufungiwa nira na watu ambao sio sahihi katika maisha yako. Na hapa anasema na watu wasioamini. Anaposema watu wasioamini anazungumzia watu ambao hawamwamini Yesu Kristo, maanake hawapo ndani ya imani. Biblia imetuonya tusifungiwe nao nira kwa jinsi isivyo sawa sawa. Sasa ni kwa namna gani watu wanafungiwa nira, au Biblia inavyotufundisha kwamba tusifungiwe nira na watu wasioamini kwa jinsi isivyo sawa sawa? Biblia ina maana gani zaidi kusema hivi? Katika Biblia, katika Agano la Kale, Bwana Mungu alitoa baadhi ya amri na sheria ambazo kwamba hizo wana wa Israeli wakizitenda hizo wataishi katika hizo. Sasa katika Agano la Kale, kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura 22 na mstari wa 10, Bwana Mungu aliwaambia wana wa Israeli ya kwamba watakapoenda kulima wasiwafunge nira ng'ombe na punda pamoja, wakalima pamoja. Manake zamani wanyama wakitaka kwenda kupelekwa katika kazi za kilimo au kazi nyingine za kusukuma mizigo, hata sasa hivi hiyo desturi ipo, ni kwamba walikuwa wanafungiwa kifaa kinachoitwa nira, ambapo ile nira inapita katikati ya shingo zao na pia inakuwa imeunganishwa na lile jembe kule nyuma au kile kifaa au chombo ambacho kinatumika kwa usafiri. Kisha wale wanyama wawili wanavuta. Wakiwa wanavuta kile chombo, basi kile chombo kinafanya kazi husika, kama ni kulima au kusafirisha mzigo. Sasa Bwana Mungu aliwaambia Wanaisraeli kwamba wanapokuwepo katika shughuli yote hususan ya kilimo, wasimfunge nira ng'ombe pamoja na mnyama mwingine kama punda. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama watatumia punda, basi watumie punda wawili, wafunge nira punda wawili, wanyama namna moja. Wasifunge nira punda na ng'ombe au ng'ombe na punda. Kama wanamtumia ng'ombe, basi watumie ng'ombe tu, mafahali. Wasifunge nira ng'ombe pamoja na punda wakati wa kufanya kazi. Sasa kwa nini Bwana Mungu aliwaagiza wana Israeli wasifanye huo mchanganyiko? Kwa sababu kulikuwa kuna matokeo makubwa sana wa kufanya vile. Unapomchukua punda, anazo tabia zake, na ng'ombe pia anakuwa nazo tabia zake. Punda ana tabia ya kwamba si mlegevu, manake anapokuwepo katika kazi ni mvumilivu, lakini pia anakuwa na uwezo wa kusimama muda mrefu, tofauti na ng'ombe. Ng'ombe ana nguvu, lakini hana uwezo wa kusimama muda mrefu na uvumilivu wake sio mkubwa kama wa punda. Kwa hiyo ukiwachukua hawa wanyama wawili na kuwafunga nira pamoja, kitakachotokea ni kwamba mwisho wa siku wale wanyama watalazimika kufanya kazi katika tabia tofauti, na matokeo ya kukaa muda mrefu kulazimishwa kufanya ile kazi, maana yake wataanza kupokea, wataanza kuambukizana tabia. Maana yake punda ambaye alikuwa na tabia kusimama muda mrefu, anapomuona ng'ombe anakuwa anapumzika, na yeye ataanza kuzichukua zile tabia. Na vile vile ng'ombe atakapoona kwamba punda hana zile nguvu kama alizokuwa nazo yeye, atakuwa anabadilika tabia. Kwa mwisho wa siku sasa, kinachotokea ni kwamba yule punda anakuwa anabeba tabia za ng'ombe ambazo sio kwa asili tabia zake. Baadaye watakapofunguliwa, yule punda badala ya kwenda kufanya kazi ambazo zinamhusu punda, inakuwa ile tabia ya uvumilivu kwake inapungua, na hivyo anakuwa na tabia za kulala na vitu vingine vinatokea. Na sio tu hilo, kuna vitu vingine kama maradhi, kuambukizana maradhi. Wanyama wale wanapokaa pamoja, ng'ombe na punda, kuna uwezekano wa kuambukizana na maradhi na pia kukaathiri kwa ujumla utendaji kazi wa wale wanyama. Kwa wote wale wataathirika, ng'ombe ataathirika Na vile vile punda ataathirika. Ndio maana Biblia inasema msifunge nira ng'ombe na punda wakalima kwa jembe moja, katika hicho kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 22 na ule mstari wa 10. Kwa hiyo hiyo ndio sababu kwa nini Mungu alizuia wanyama hawa wasifungwe pamoja kwenda kulima. Kunakuwa kuna kuambukizana tabia, na mwisho wa siku wakiwa na tabia ambazo zinaingiliana hawawezi kufanya kazi katika hali ya asili ambao walikusudiwa kufanya kazi. Kwa Mungu alizuia jambo hilo. Hali kadhalika sasa tunaposoma katika hicho kitabu cha Wakorintho wa pili sura 6, Biblia inasema kwamba tusifungiwe nira na watu wasioamini kwa jinsi isivyo sawa sawa, kwa sababu hakuna ulinganifu kati ya nuru na giza. Kwa hivyo neno la Mungu ni lile lile. Mungu anajua kabisa kwamba tutakapofungiwa nira na watu wasioamini, ni lazima mwisho wa siku tutaathirika sisi. Kama wewe ni mfuatiliaji wa mambo, utaona kwamba hata katika jamii tunazoishi, utaona watu wa ukanda fulani wanakuwa na tabia fulani. Utaona watu wa ukanda fulani wana tabia fulani, au watu wa kabila fulani wana tabia fulani zinazofanana wote. Hali kadhalika utaona ukanda fulani lahaja zao au lugha zao zinafanana na ni tofauti na ukanda mwingine, kiasi cha kwamba mtu ambaye anapatikana kanda za mashariki au kaskazini akisafiri kwenda kanda za kusini na kukutana na watu wa kusini, hata kama alikuwa anaongea kuongea kwake lafudhi yake ilikuwa inafanana na watu wa mashariki, anapoingia kule kusini, basi kwa namna moja au nyingine ataathirika, na mwisho wa siku anapozidi kwa muda mrefu hata lugha yake itabadilika, tabia zake pia zinaweza zikabadilika, akajikuta anafanana na wale watu wa kaskazini au watu wa kusini au watu wa mashariki, kutokana na jinsi atakavyokutana na ile jamii ya watu. Sasa ile hali ya kubadilika kutokana na kwamba anakutana na jamii ya watu wengine tofauti na wale waliozaliwa nao, hiyo yule mtu anakuwa hachagui, bali inakuja yenyewe. Lazima tu tabia yake itaathirika kutokana na kwamba nini, amekaa karibu na jamii ya watu wengine. Hali kadhalika ni hivyo hivyo anaposema kwamba tusifungiwe nira na watu wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, Bwana Mungu amemaanisha kwamba tunapokuwepo au tunapojiungamanisha pamoja na watu wasioamini, maanake watu ambao hawamwamini Yesu Kristo, watu ambao wako nje ya wokovu, tunapokuwa nao karibu katika mambo mengi hususan ya kiroho, ni rahisi sana wenyewe kutuvuta sisi kufanana na wao. Ni ngumu sana kuwepo katika jamii ya watu wa namna hiyo alafu ukajifungamanisha nao nira, sio kuishi nao. Kuna tofauti ya kuishi na watu na kujifunga nira. Kujifunga nira ni ile hali ambapo kila kitu ambacho wewe unakifanya unakuwa una ushirika na wao. Maanake ukiwa na mawazo lazima ushirikiane nao, unataka ushauri kwao au mnapanga jambo fulani, kila kitu unakuwa unafanya nao ushirika. Hilo ni jambo ni hatari sana. Lakini endapo tukikaa katika hali ya kuwa na shirika na watu wa jamii moja na sisi au jamii moja na wewe, maanake watu waliomwamini Yesu Kristo, ni rahisi tabia yako kuto kubadilika, maanake utakuwa umebaki vile vile ambavyo Mungu amekusudia. Lakini inapotokea labda unatoka au mimi natoka au mtu mwingine yote aliyeamini anatoka na kwenda kujifungamanisha, kujitia nira na watu wengine, ni lazima zile tabia zitaingia ndani yake. Ndivyo inavyosema katika kitabu cha Korinto wa kwanza sura ya 15 na ule mstari wa 33. Biblia inasema kwamba mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Maanake mtu ambaye pia atakaa katikati ya jamii yenye watu wenye mazungumzo mabaya, lazima tu tabia yake itaharibika. Na tena asemi ya kwamba mazungumzo mabaya huchochea tabia mbaya. Anasema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema ya mtu. Hivyo basi, maanake mtu anapokaa katika jamii ya watu ambao sio imani moja na yeye, akasikia yale mazungumzo na yeye akaanza kuyashiriki, tabia yake inaanza kubadilika kidogo kidogo pasipo yeye kujua. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, tunamsoma binti moja ambaye anajulikana kama Dina, ambaye alikuwa ni binti wa Yakobo, na huyu alikuwa ni mtoto wa Lea. Kumbuka Lea alikuwa ni mke wa Yakobo, mke wa kwanza wa Yakobo, alikuwa mkubwa na alikuwa amemzaa binti alikuwa anaitwa Dina. Na Biblia inatuambia kwamba Dina alikuwa ni binti mwenye tabia nzuri kuliko ndugu zake wote wa kike katika ile nyumba. Sasa lakini pamoja na kwamba alikuwa ni binti mzuri mwenye adabu na mwenye heshima kuliko wengine wote, Biblia inatuonyesha kwamba alikuja akaharibika, na aliharibiwa na watu wa nje ya jamii yake. Na hiyo ilitokana na nini? Biblia inatuambia kwamba Dina alipotoka na kwenda kuwaona mabinti wa nchi, alipoenda kuona mabinti wa nchi, hapo ndipo tabia yake iliharibika. Pengine alitoka tu alisema ngoja leo nikaangalie wasichana wa mitaani kwetu, mabinti wa mjini kwetu, jinsi wanavyotembea, wanavyoongea. Akaenda kuongea, akaenda kujichanganya kule. Alipojichanganya akakutana na mabinti ambao tabia zao sio nzuri, wakamdanganya, wakamlagai kwamba kuna kijana pengine fulani anakupenda. Akaenda akafuatwa na yule kijana, yule kijana akamuingilia. Biblia inasema akambikiri, na Dina akapoteza usichana wake katika nyumba ya mtu ambaye anabeba ahadi za Mungu, Yakobo. Jambo ambalo lilikuwa ni huzuni sana na jambo lililowaumiza hata ndugu zake na hata kusababisha kuleta mauaji katika ile jamii ya watu. Habari hiyo tunaweza tukaisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 34. Naomba tusome kitabu cha Mwanzo sura ya 34 Na mstari wa kwanza hadi wa pili, ili tuweze kuangalia ni jinsi gani tabia ya mtu inavyoweza kuharibika kutokana na watu ambao watakutana nao, watu ambao watajiungamanisha nao, watu ambao watafunga nao nira. Kitabu cha Mwanzo sura 34 mstari wa kwanza hadi wa pili, Biblia inasema, basi Dina binti Lea ambaye Lea alimzalia Yakobo akatoka kuona binti za nchi, maana yake alitoka kutembea tembea. Shekemu mwana wa Hamori Mhivi mkuu wa nchi akamwona akamtoa, akalala naye akambikiri. Maana yake alilala naye alafu akamuondolea ubikira wake, usichana wake. Ikawa ni jambo la aibu sana kwa Yakobo. Kwa hivyo hiyo ilitokana na nini? Ilitokana kwamba Dina alitoka kwenda kuona mabinti wa nchi, alienda kujifungamanisha nira na watu wasioamini. Matokeo yake tabia yake ikaharibika na akaingia katika kosa ambalo lilileta madhara makubwa kwa Israeli, lakini pia likaleta madhara makubwa kwa watu ambao walikuwa ni jamii ya huyu kijana aliyemchukua Dina. Kwa hiyo natufundisha kwamba hatupaswi kufungwa nira na watu wasioamini kwa jinsi isivyo sawa sawa. Hatujakatazwa kufanya kutembea nao, hatujakatazwa kuongea nao, lakini je, tunapotembea nao tumejiungamanisha nao kwa kiwango gani? Kiasi cha kwamba je, ushauri wako wewe ambao unaupanga katika maisha yako unaenda kumshirikisha nani? Je, mazungumzo yako unapokaa na huyo mtu ambaye hajaamini, labda ni shuleni, labda ni kazini, labda ni mtaani, mnakuwa mnazungumza nini? Kwa sababu yeye atakuja kukupa mbinu na kanuni za kuishi kidunia, hawezi kukupa mbinu na kanuni za kuishi kiroho. Utapokea kweli, kuna vitu vya hekima ambavyo tunaweza tukavipata katika watu ambao siwaamini, lakini tunapaswa tuwe makini mno. Ndio maana Biblia inatuambia kwamba hapana mapatano kati ya giza na uasi. Kwa hiyo kaka, dada, mama, binti, mtumishi ambaye pengine wewe una kundi la watu, kampani za watu ambazo unazungumza nao, hebu angalia hao watu ni namna gani, ni watu walioamini au sio watu walioamini? Kama sio watu walioamini, kuwa na kiasi katika kuishi nao, kuwa na kiasi katika kuwashirikisha mambo yako, kuwa na kiasi katika kutafuta ushauri kutoka kwao. Usiwe mtu wa kujiungamanisha. Ukifanya hivyo utajikuta unafungiwa nira na wao, mwisho wa siku huwezi kufanya yale ambayo Mungu ameyakusudia. Kwa hiyo neno la Mungu ndivyo linavyotufundisha kwamba tusifungwe nira na watu wasioamini kwa jinsi isivyo sawa sawa. Bwana Yesu akubariki, Mungu akutie nguvu na atusaidie sote tuweze kuishi maisha ya kumpendeza yeye. Shalom, shalom.